Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 15, somo lisemalo Uwanda wa Maisha Matakatifu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 9. Kanisa la Kristo duniani li katikati ya giza la kimaadili la ulimwengu usio mwadilifu, ambao unaikanyaga sheria ya Yehova. Lakini mkombozi wao, ambaye amelipa fidia yao kwa gharama ya damu yake ya thamani, amefanya kila uwezekano ili kwamba kanisa lake liwe mwili ulioongoka, unaoangazwa na nuru ya ulimwengu, likiwa na utukufu wa Imanueli. Miale angavu ya jua la haki ikiangaza kupitia kanisa lake, itakusanya katika zizi lake kila kondoo waliopotea, waliotanga mbali, ambao watakuja kwake na kupata kimbilio kwake. Watapata amani na nuru na furaha katika yeye aliye amani na haki milele. Washiriki wa kanisa mmoja mmoja wanapaswa kudumisha nuru ya upendo wa Mungu ikiwa inawaka kwa mng'ao angavu katika nafsi zao wenyewe, ili pia iweze kuangaza kwa wengine. Tuna mambo mengi sana yatakayokuwa hatarini ikiwa tutaruhusu ulegevu wa kiroho kutuandama. Tujihadhari dhidi ya kujishughulisha na chuki kwenye huduma za kidini na majukumu ya kidini. Hebu tupambane kwa uthabiti dhidi ya ule ulegevu wa nafsi ambao ni hatari sana katika ukuaji na hata kwa maisha ya Ukristo. Kanisa hilo litakuwa na ustawi na ufanisi ambalo washiriki wake wanaweka bidii, juhudi binafsi kufanya mema kwa wengine ili kuongoa roho. Hii itakuwa kichocheo cha mara kwa mara kwa kila kazi nzuri. Wakristo wa namna hii watafanya kazi kwa bidii zaidi ili kupata wokovu wao wenyewe. Nguvu zilizokuwa zimelala zitaamshwa. Nafsi yote ikivutiwa na azimio lisiloshindwa ili kupokea pongezi ya Mwokozi ya vema sana na kuvaa taji ya mshindi. Yesu ulifanya kanisa lake kuwa hekalu takatifu kwa ajili ya Mungu. Anatangaza, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao. Mathayo 18 mstari wa 20. Kanisa lake, uwanda wa maisha matakatifu, lilijaliwa kuwa na karama tofauti tofauti na kujaliwa na Roho Mtakatifu.
Majukumu yanayofaa yametolewa na mbingu kwa kila mshiriki wa kanisa duniani. Na wote wanapaswa kupata furaha yao katika furaha ya wale wanaowasaidia na kuwabariki. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Uwanda wa Maisha Matakatifu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kutukumbusha kuwa kanisa lako ni sehemu ya uwanda mtakatifu. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.